I would like to get into the word of today, walking with God. Walking with God. That is our theme. So, church, there's something that I've been looking at. Nimekuwa nikiangalia sana kwa hii ulimwengu namna ambavyo tunaishi ama vile tunakaa. And I've been looking at men and ladies. I've been admiring both men and ladies. I've been admiring classes of people. I've been admiring how people are associating. But there's something ambaye nikiangalia huwa inashangaza sana. Ni nani unatembea naye? Praise be to God. Sababu gani nasema hivyo? Utakuta kwamba unatembea na fulani, lakini wewe hata watu wakikuangalia wewe unakaa mtu mzuri sana, lakini tabia ya fulani mpaka watu wanaweka question mark, what are we sharing in common na yule mwingine? Praise be to God. So, walking with God. And as I was looking at it, I've tried to walk with men. I've tried to walk with men. I can't cheat myself. I've tried to walk with the ladies where you say that, oh, this person is a very nice guy. Huyu mtu ananisaidia ikiwa na hii na hii. But I've been betrayed by men. Si shetani. Hallelujah. Yes, I'm walking with them and we are together. We are storing and we are together. And I've learned a lot out of it. Kwamba hata wale ambao nilikuwa naongea na wao, wale ambao nilikuwa nafikiria ni marafiki sana, ndio wale walinigeukia. When I'm talking or referring to me, I need to refer to yourself. Hallelujah. Usiangalie uanze kusema kwani aligeukiwa na nani hapa anatuambia. I need to refer it to yourself. I need to look at it yourself. Now ukiamka usiamke kusema, hey, unajua Rev, I'm not bitter with anybody. I'm never smiling. So I'm looking at it and saying that how are things happening in this world? With who should I walk with? Because whatever I try to walk with, we are speaking good, we are doing something good. Lakini tukiamka alisema, mimi ninabaki nikipigwa vita. Praise be to God. Fulani alisema ni as if mahali ambapo mlikuwa mmeketi ni wewe ulikuwa radio, unaongea tu. Radio ndio inaongea pale na huwezi changia. Hata ukisikia tu huwezi changia chochote na wanaongea. Naona hata watu sasa hivi tunasema tunazika baba, mtu anaangalia screen mpaka anatoa machozi, lakini kwa kuwa wengine wanatoa uchungu ako nayo. But you cannot connect yourself with them at that time. Praise be to God. So what I would like to tell you is this, that as it comes out, sitasema kwamba chairman alisema ABC. Ni Ojika ndiye alikuwa anaongea or chairman ndiye alikuwa anaongea. Ni kama wewe au unaongea reporters. Naitwa Madam Mshene ama Baba Mshene wako. So, walking with God, that's what I'm bringing into the topic of today. Walking with God. Because I've tried to walk with men, just as I've said, and walking with men kuna hasara mingi kuliko walking with God. Hallelujah. Nataka kuuliza, nani amewahi keti chini akasema kwamba Mungu, twende Kamakis tukule nyama, na akaspend pesa yake hapo? Hallelujah church. Ni nani amewahi keti hata kwa meza hivi anasema hapa kwa iba kwamba ketini hapa sasa tukunywe, Mungu kaa hapa tukunywe? Ni nani? At Jonah. Because Jonah is in this boat. Jonah is now walking with men, but not with God. He's with men. So wakati ambapo alianza safari akitembea na wanaume, wanajua kwamba hii ni safari ndefu, lakini tunaenda ile ng'ambo nyingine. Something happened. Kwamba njiani, sijui nani amewahi pack vitu zake, mnisaidie wamama mko hapa na wazee. Sijui nani amewahi pack vitu zake, amepack nzuri, alafu anasema hii tunaenda saa hii tunaelekea Nairobi. Tukifika Githurai tunaanza kutupa hizi njiani watu waokote. Kunayo? Kunayo? Hakuna. Hasara inapatikana ukitembea na watu. And I need to get it clearly. Na wengi unapata hata kanisa wametoroka, akisema kwamba wakati nilikuwa hapo kwa kanisa, people are speaking against me, people are raising their voices against me. Why? Because you are not walking with God, you are walking with men. Whoever walks with men will listen unto men. Whoever walks with God will listen unto the Lord God. Hallelujah. I need to get one word clearly. Ikiwa unatembea na wanaume ama unatembea na Wanadamu, utasikiza wanadamu. Sasa wakisema tu na hiyo suti yake moja hata imechakaa kola. Sema wameniongelesha mbaya, hiyo kanisa sitarudi tena. Na kweli kola imechakaa, ni ukweli, lakini ukweli ni utaki. Praise be to God. Kuna vitu mimi naangalia tu hata mtu akisema, nasema ndiye aseme nilikuwa nakaa hivi na kweli nilikuwa nakaa namna gani? Unakuta exactly ulikuwa unakaa hivyo. Accept na change your steps. Praise be to God. Because we are in a church pale ambapo sasa hivi watu wameketi tu. Mimi wakiongea nini? Mimi naenda kanisa fulani. Siuende kanisa fulani peke yako tu, pole pole usafi. Hallelujah church. Hallelujah. Yes, nikianza kusema hapana, mimi nimepata mahali nitakuwa nalipwa nikifanya ABC, si uende ulipwe upee hii kanisa kazi rahisi. Praise be to God. Mimi nitafanya hii ikifika hii, si ufanye hivyo kabla ifike hiyo. Roho safi tu, na usitumike kama chombo, shetani asikutumie kama chombo cha kung'oa pia wengine. We chomoka roho safi. Ukisikia mtu anakuandama na kuambia, hey, kwa nini umechomoka? Mwambie huyu mtu roho safi. Praise be to God. Sababu gani? Reverend Ojika is not in the church. Nimerudi, nimewakuta hapa. Si kanisa inaendelea? Hata nikienda kabisa kanisa itaendelea. So there is something that I need you to get. Take me to the book of Numbers chapter 2. Mimi ni pastor tu. Kuja unia company ndio ukionekana waone watumishi wa Mungu wanakuja. The Lord has called you just the way you are. Walk in the presence of God. Hallelujah. Usingoje, usitafute brother-in-law, usitafute any other person. Now walk in the presence of God, knowing that the Lord himself has called you the way you are. You need not look for anyone. Things are not working well, you need to pray. Because you know God that you are. You know God that you are serving. You know God that He lives in you. Lord that dwells in you. Call upon His name. Let me tell you, well, let me ask you something. I don't know kama uko na rafiki yako ambao umetrust so much, ambao unasema I can share anything with that person. Alafu you share. After sharing, kesho unasikia hiyo kitu somewhere, unasikia tu he, hata ukimwona unatembea hapo kwa nyumba, hakuna amani. Na wewe ulikuwa umeona kama hii ni siri yako, ulikuwa umeficha, lakini yule mtu ulishare nayo pekee akaanza kusambaza hiyo maneno. I don't know kama kuna mtu katikati yetu ambaye amewahi share anything with God na akasikia mwingine akisema, unless ikuje kama prophecy. I don't know. Kwamba mimi nilienda nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, Mungu, pale nimefika, I need help. I need you uniondolee hii disgrace. Hii aibu uniondolee. Nataka uniondolee hii aibu. Na namna utaniondolea aibu ni this way, that God do it unto me. And the Lord has failed to do it. The Lord will do it and people will see. Praise be to God. So there's no need that you are looking for another person. The Lord already says that I will walk with you. And you see, due to this, something happened. Take me to the book of Exodus 33, 14 to 16. Exodus 33. Something happened because of misunderstanding. Something happened. We are looking at it that there is Jonah. Jonah wakati alielezewa kwamba elekea Nineveh, and God was ready to go with him. Yeye akaangalia akasema kwamba siendi huko, and mimi naelekea Tarshish. Na Tarshish alikuwa anaenda in a group of people, and destruction began on the way. The luggages were being thrown away. Yani walipoteza vitu kadhaa, lakini wakati ambapo alitupwa kwa maji na akachukuliwa na samaki, hata nini, the lake itself ilitulia. Things changed. Praise be to God. If you need amani kwa moyo wako, please trust your God. Walk with God. And the Lord replied, I will personally go with you. Now something happened because Moses wanted Hobab, ambaye ni binadamu kama yeye. Akamwambia Hobab, tuende pamoja na wewe. But now things were changing. Instead of going with Hobab, aliangalia things, there were some delays. Things were not working well. Things were not going well according to his expectation. Then something happened.
Alirudi, akaangalia akasema, no, I know the Lord that I'm serving. I know God that I'm serving. Let me turn unto my Lord. And when he turned unto the Lord, the word of God says that the Lord replied, I will personally go with you. I need someone to walk with. I need my God to go with me. As I'm giving a step, I need my God. Kwamba every step that I make, it is perfect and sure one, because I believe in that God, not on man. Hallelujah. Wanaume watakuahidi mbingu na watakupeleka. Na siogopi kusema, siku nasema mimi Raila die hard. Leo sina wewe kwa mchanga. Tuone die hard akienda na yeye huko. Najua nimeongea mbaya, mnisamee. But the diehards, you cannot talk of a diehard. Kwa mimi ni diehard. I wish you ni diehard ya Yesu. Kama Petero ambaye wakati kiliumana akasema wamekuja kumshika, na ilisemekana alichukua kisu na akapasua, akakata naye masikio ya mtu, because alisema I'm the diehard, I'm going with Christ. I'm done with Christ. Hallelujah. So I would like to tell you that he looked at it. Then he said that now, God, it is you that I need to walk with you. I need you to go with me personally. I just need God to go with me personally. I don't want any person. Sitaki mtetezi, sitaki mtu ambaye atasema kwamba kama si yeye angeondolewa huko, kama si yeye angefaulu, kama si. I just need God to stand on the gap and say that my servant must be here. I just need God to stand on the gap and say my servant must win. I need God to say that I must go with you in this journey and you will reach there. Hallelujah. Praise be to God. And the Lord replied, I will personally go with you, Moses. I will give you rest. Everything will be fine for you. Tusonge. Then Moses said, if you don't go with us personally, don't let us move a step from this place. People wale ambao wanajua kwamba steps wana make inagharimu mkono wa Mungu. Si yule ambaye anasema tu, hey, unaona alikuwa huko, amesikiza, alafu anakuambia, hey, na umesikia hiyo maneno. Woo! Wanaanzia hapo. They don't know where their steps begins from. They know their steps depends on men. But he who knows that my steps depends on God, he will call upon the presence of God and tell God that, God, I need to go with you personally. In this, I want to see your hand. In this, I want to see my God. I want to see you fighting for me. I want to see you raising my standard. In this, it is you, Jehovah Jireh, Jehovah my provider. In this, hallelujah. So, if you don't go with us personally, don't let us move a step from this place. Sababu gani? Hobab alibaki wapi? Na alisema Hobab, wewe ndio unajua msitu. Hobab unajua sasa amepea Hobab praise. Hobab unajua wewe ni mkubwa, wewe ndio ukiongea nzuri mimi nitasongeshwa hata rank. Oh, Hobab, Hobab ako wapi? Praise be to God. Unapeleka maneno kwa Hobab. Hobab, unaona hii msitu yote, unajua wewe uko na know-how ya hii Sinai. Na hapo alikuwa ametembea mwanzoni. Look what happened when you're reading the Bible kwamba walizunguka Sinai. Walizunguka mpaka wakachoka. Sababu gani? Walikuwa wanatembezwa na Hobab. The word of God says kwamba walikuwa wanazungushwa hapo because the Lord was not with them, they were with Hobab. Because Moses aliona, aliangalia akaona Hobab. Hobab, wewe ndio unajua hii msitu bwana. Penya na sisi. Ndiye wewe ndio wakati tulikuwa tunafundishwa map reading na nilitoka mkono mtupu. Kuna vitu viwili sijaipata. Map reading na first aid. So because nikifundishwa najikuta nalala. So mimi naongea wale wanajua, kuna wale wanajua nzuri kazi kabisa. Mimi ni kwa ile team wakati tunasema direction ni gani, inasemekana ni this or ni hii. Tumeweka bunduki hapa na kuanza tu. Kutembea tuko sawa, we are very strong. Wakati tumefika mwisho tunasema imeanza kupotea potea hii area, hebu tukae chini tutafute tafute. Tutakuta mamti mamiti tutafuta hiyo map reading huwa tunapata hiyo ka next direction tunapewa. Now we are having wale wanasoma na wanajua the likes of Hobab. But when you rely on them, where will you go? It won't take you far. Hallelujah. Rely on your God. Ambaye Musa aliangalia akasema kwamba it is you that we need. Do not allow us even to leave one step without you. We need you. And he that Moses was calling, he that Moses was appealing for, now is speaking in the book of Isaiah chapter 43. Give me Isaiah 43 from verse 1.
Now he's answering again. He's speaking with us now in the book of Isaiah chapter 43, verse 1. Because now we are seeing that Moses himself looked at it and said that, oh Baba, wewe umetutembeza kwa njia haieleweki. I'm seeking the eyes of the Lord God. I need you today to seek the face of the Lord and say that God, it is you that I need. And now that message says, but now, oh Israel, oh, hallelujah. How I wish mtu mwingine atabadilisha na hiyo jina. But now, oh Jacob, the Lord who created you says, do not be afraid. Hallelujah. How I wish someone will now take it. Angalia jinsi ambavyo John alitembea na John alijaribu kutembea na watu na wakapata hasara. Haya, Moses akajaribu tena kutembea tena na Hobab, ni brother in law, akapata hasara because walisumbuka. Ndio unaona mtu anaulizanga, kwani tokea Egypt mpaka hapa si ni short distance sana? How come si watu walienda 40 years? Mahali ambapo umeacha uwepo wa Mungu, stagnation itaanzia. Praise be to God, church. Hallelujah, kanisa. Hallelujah. Yes. Now it says, but now, O Israel, the Lord who created you says, do not be afraid. For I have ransomed you. Amekununua tayari. I've called you by name. You are mine. I don't know wanadamu wanakanga namna gani. Upate sasa unadanganya na mwenzako, hey baby, you are mine. Hapo unasema I love you, I love you. But now the Lord himself is saying that he has called you by his name. You are his. Hallelujah. So I like to tell you, yeye hata akikutembelea hautasikia akielezea mtu. Akikutembelea watu wataona, because there is something good that shall come out of it. Watu wakiona, because amekutembelea. Hallelujah. Hiyo ni Yesu Kristo akikutembelea. Hai, jinsi natamani sana nitembelee kila wakati. Akikutembelea hata ongea maneno mingi, akikutembelea na anasema kwamba in deep trouble, in deep waters, in this great trouble, I will be with you. So haijalishi ni akina nani wako na mimi. Hallelujah. It doesn't matter. It doesn't matter who comes to you. It doesn't matter how sweet they speak. It doesn't matter who accompanies you. It doesn't matter who came at the time of your trouble. So long as you are with God, it doesn't matter. Praise be to God. Na usichukie mtu, sema tu, wakati nilikuwa na tabu hata hakunitembelea. Hiyo kanisa sirudi tena. Kwani ulikuwa unaabudu kanisa? Haukuwa unaabudu kanisa, unajua Mungu wako. Unajua Mungu wako. And I wish kwamba we may be hardened in our hearts. In accordance to the book of Revelation, ambayo anasema that there are some that I will make pillars in my house. You are a pillar in the house of God. Hallelujah. You believe that you are a pillar in the house of God. Haijalishi hata kama watu wanatoka ama watu wako, hata wakiongea against wachungaji, hata waongea against leadership of the church, I will still stay there because the Lord has made me a pillar in that house. Hallelujah. Be a pillar in the house of God. Be a pillar. Usiseme kwamba mimi I want to punish that church. Kwa kuwa mimi nachezanga praise and worship, mimi nachezanga piano, mimi nitatoroka hiyo kanisa wachanganyikiwe. Mimi kwa kuwa nikishika hii microphone, oh, ndiye mbingu hushuka, nitatoroka ndio wabaki na ulimwengu. Hatutabaki na ulimwengu. Utaona bado bado tunasifu na utashukuru Mungu wetu. Haleluya. Usiogope anything. Usiogope. Usiogope, church. I would like to encourage you. The Lord himself is speaking that in deep waters, in great trouble, I will be with you. In that sickness, yale madaktari walisema haina tiba. Sasa ingine ukikaa chini unajuta, how did it come into my life? Sasa ingine unaangalia unasema why me? Na unashindwa, hata ukiulizwa unaweza transfer kwa nani unashindwa. I'm telling you the reality. The Lord God says he is with you. You need not fear anything. Just call upon his presence. You need not fear anything. Then it says, the word of God says, when you go through rivers of difficulty, you will not drown. We are having rivers of difficulty. Unapitia magumu. Ai, mimi sijui nitalipa nyumba namna gani, sijui chakula nitakula namna gani, sijui mpaka unakaa chini unasema sijui nani alinilaani. You are thinking of things. Umefika mwisho wako. The Lord says that you will not drown. Hautaibika hapo. Hautaibika.
Hata mlango ya wenyewe itafungwa. Wewe yangu utaona tu, hata unakuja tu because umeomba na unamwambia Mungu tu kwamba Mungu, mimi sitaki aibu. Huyu akikuja anasema tu kwamba wewe ngoja kidogo kidogo. Ngoja kidogo kidogo. Mungu atakuondolea aibu. Praise be to God. Atakuondolea aibu. So you see that even if you go through rivers of difficulty, you will not drown. Why? Because you are walking with him. Unapotembea naye, you will not drown. When you walk through the fire of oppression, you are being oppressed, left, right, you are being oppressed. No one is listening unto you. Mpaka unasema mimi sina Godfather. Oh, there is nobody listening unto me. Oh, the Lord himself says, you will not be burned up. The flames will not consume you. Praise be to God. Because the Lord God is there. You are looking when the king looked at Nebuchadnezzar. No, see Nebuchadnezzar, Meshach, Shadrach, and Abednego. When the king went and looked at them in that fire, then he said that no, he is not. Why am I seeing four people? Why am I seeing four instead of three? Praise be to God. Because they were walking with God. God had to appear. When you're walking with God, God will appear. Usiogope anything. The Lord himself will appear because you are walking with him. Praise be to God, church. I need you to position yourself and to ask yourself that what can I do? Because when you are reading the book of Genesis, it's talking about how Enoch walked with God for 130 years. He was just walking with his God. And he did not die. The Lord picked him. Now you can look at it. What happened? That with him was walking with his God. If you know the person you are walking with, if you know and you believe in the person you are walking with, you need not fear anyone. You need not fear anything, because he's trying to tell us that in deep waters, in great troubles, I will be with you. In that season you are passing, unasema tu, bwanangu hakuwa hivi, lakini amegeuka. Ni nini imemgeuza? In that season pale amegeuka, just turn to your God. Praise be to God. Wamama tuko pamoja. Just turn to God and speak to God. Usianze kuambiwa ati kuna prophetess, ukifika huko atakuita yeye tu Onyango na ameanza matibabu. Nothing. Praise be to God. I would like to assure you that please, what is there? Turn unto your God and walk with your God. Hallelujah. Nisingependa niende sana because we are having another service. I would just like ask the present worshipers to step forward. Na wanapotuongoza, please, if you are having a prayer item, ikiwa kuna jambo, you can take a step, we pray together. Because I know God that you are walking with. I know the Lord that you are walking. You are there, my brother, my sister. There is something you say that you are walking through. To you it sounds normal, but it's a deep water you are passing by. The Lord says that He is with you. You need not fear anything. Let's raise our hands up and pray. You can just speak a word, tell God something. Invite God in your life. Tell God something that God, in this I desire you. In this I need you. Don't allow me to take a step without you, oh dear Lord. In this plan that I'm having ahead of me, in this business plan that I'm having ahead of me, my Lord, let me not take a step without you. Father, I thank you, Lord. Father, I honor your name. I glorify you, Almighty God. I thank you, dear Father, for the word of today. Because your word says, Almighty Father, that we shall walk with you.
And in this hour, Almighty God, for you are promising us, Almighty Father, that even in deep waters, Almighty God, in great trouble, Almighty Father, that you are with us, Almighty Father. I know we are going through challenges. I know, Almighty Father, we are undergoing various sicknesses. But today, in the name of Jesus Christ, Almighty God, I declare, Almighty God, we as GSU Ruiru Chapel, that we are ready, Almighty God, to walk with you, dear Father. We have listened unto men, we have listened unto the speeches, but today, in the mighty name of Jesus Christ, Father, walk with us, Almighty God. Go with the church, Almighty God, wherever we are, whatever we are doing, go with the church in the mighty name of Jesus Christ. I thank you and honor your name, dear Father. I thank you for your children, Almighty God. They have spoken, Almighty Father, and you have listened to the speeches, dear Father. May you rest them, dear Father. May you touch them, Almighty Father. Even those who are discouraged, Father, may you give them courage. Even those who are down, Almighty God, may you uplift them, dear Father. Those who are sickling, Almighty God, may you bring healing. Those who are in deep waters, dear Father, may you bring them out of it, Almighty God. May they testify. May they say that I was walking in a season that there was so dry, but I've seen the Lord in my life in the mighty name of Jesus Christ. Baba, hata wale ambao kwa desert experience, pahali pakavu ambapo kumekauka, oh my Lord, Baba, nimewakabidhi mkononi mwako siku ya leo, and I declare in this season there is rain, and the rain shall fall. I declare, Almighty God, a financial breakthrough, Almighty God, it shall come on their way, Almighty God, in the mighty name of Jesus Christ. It is possible, Almighty Father. Baba, hata animosity, hata rejection, Almighty God, upande ya kazi, oh dear Father, upande ya biashara, upande hata njia ya kutafuta kazi, hata rubber stamp na signatures, Almighty God, ambayo watu waliweka bila wao kujua, Almighty God, hata kama iliwekwa na wazazi, today in the name of Jesus Christ, we are bringing them to an end. We are declaring a new beginning, a new walk with you, Almighty God. May you accompany us, dear Father, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, hata wale ambao wanangojewa kwamba wataanguka siku gani, wale ambao wanangojewa Baba kwamba how will they make it out, wale Baba wamewekewa maneno chini kwamba watafaulu, hawatafuzu. Baba, siku ya leo, in the name of Jesus Christ, I'm speaking a new beginning, a new beginning, a turnaround in their lives in the mighty name of Jesus Christ. My Lord, my Father, kila aina ya aibu Baba, kila aina ya delay, Almighty God, yale watu wanatamka, yale tunaogopa tusisikie watu wakisema, siku ya leo, enough is enough. We are declaring a new walk with you, Almighty God. Enough is enough. Enough with hope, Baba, is enough in the mighty name of Jesus Christ. Father, have your way. Rule our destiny. May you take charge. May you take charge, Almighty God. Chukua mamlaka Baba. Tuko hapa kwa ajili yako siku ya leo. May your will prevail. May you be seen in each and every department. In the clergy be seen. In the leadership of the committee of this church be seen. In the board of this church be seen. Oh my Lord, in the congregation be seen. In praise and worship, my Lord, be seen. Be seen in each and every department. Hata kama shetani atainua watu Baba kinyume na mpangilio ya watumishi wako Baba, tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Tumeitisha uwepo wako na mamlaka. Chukua shukrani and walk with us in the mighty name of Jesus Christ. Father, I thank and honor your name. You are great, you are holy. There is no other God like you, Almighty Father. We call on your protection in this camp. May remember this camp, Almighty God. We dedicate our CEO upon your holy hands, dear Father. All officers below him upon your holy hands, Almighty God. All operations that are being conducted in this camp and out of this camp, Baba, I dedicate unto your holy hands. We declare in the name of Jesus Christ, it is well with the fraternity. It is well in our lives. It is well in our jobs. It is well, Almighty God, with everyone that is residing in and out of the camp. I declare in the name of Jesus Christ, it is well in the mighty name of Jesus Christ. Father, may you take charge. May you take charge, Almighty God. It's a year, within a year, Almighty God. Tent tumerect kwa hii kambi, Almighty God. Tent ya vifo, ewe Mungu wetu. Lakini Baba, siku ya leo tumekurudia, tunakulilia, tumekataa kila aina ya tent Baba, yale yamewekwa maombolezi, tumekataa katika kambi hili in the mighty name of In our jobs, in our journeys, Father, protect us, Almighty God. Kwa kila aina ya mtego ambayo imewekwa na mwovu shetani, Baba, tunaitisha uwepo wako na mamlaka to